Ameshikwa kiuno na mwanaume mwenzake. Nilishtuka, kumbe nikagundua kabisa kumbe mwanaume wangu ni shoga. Yaani niliumia jamani.
Pole pole.
Akaniuliza kwa nini unazungumza, nitakupiga. Nikamwambia mume wangu, heri unipige lakini uniambie ukweli. Ili mradi tuambiane ukweli. Na ukiniambia ukweli mimi niko tayari kukufichia siri yako. Akaniambia kwani haya mambo umeyapata wapi? Na hizi kauli unazitoa wapi? Nikaambia sikupata kokote ila tu mimi mwenyewe kwa sababu. Nikaambia mimi mwanamke ambaye ni mwenye hisia. Kweli Mungu si asumani mficha siri bwana huwa uumbuka. Yeye akajisahau akafungua begi, akasahau kulibana na namba zake, akaingia chooni kuoga. Nikasema hapana, kwani ile begi lina anafunga kwa namba kwa siri kwa sababu gani na mimi ni mkewe nisijue hivi vitu? Kweli mimi alivyoingia kuoga, nikarudi nikaanza kupekua lile begi. Nilichokikuta kwa kweli roho iliniuma.
Pole
Ni vitu vya ajabu na vitofauti.
pole. Ulikuta nini ndani ya begi?
Kwanza nilikuta mipira,
Mipira
nikakuta picha ambazo
mipira ukimaanisha mipira ya kuichezea, kondomu.
ya kinga ya, nikakuta shanga za kiunoni ambazo zile za mwanamke.
Yes. Tunakumbuka vizuri dada yetu mbele hapa ni moja kati ya watu ambao waliweza kumfumania mume wake, akijaribu kutoka na mwanaume mwingine. It means ni mwanaume ambaye anafanya vitendo ambavyo ni vya tofauti. We can call it like shoga. Yes. Hivyo. Kwa hiyo sasa hivi ana mambo mengi zaidi ya kuweza kutusimulia, kutuambia ilikuwa kuwaje mara baada ya kumfumania mume wake akijaribu kufanya vitendo vya kishoga na mwanaume mwingine, ambapo alimkuta ameshikwa kiuno. Mambo ndivyo alivyo, twende yote mpaka mwisho. Dada, habari yako?
Salama,
Habari ya muda?
nashukuru Mungu, sijui kwako.
Asiye salama. Najua una huzuni sana sana, ila tuongeze sauti kidogo.
Yeah.
Japokuwa huzuni ipo, tuongeze sauti kidogo. Nataka tuanzie hapo ulipomuona mume wako, unatuambia anaingia hotelini na mwanaume mwingine.
Sawa.
Tuanzie hapo, imekuwa kuwaje kwanza? Maana kuingia hotelini ni swala la kawaida, kwa nini kwako liwe gumu? Hebu tuende hapo.
Kweli kwangu ni gumu kwa sababu ambacho kitu nilichokiona ni cha ajabu sana na kilinishangaza.
Ndio, ndio.
Kumuona mume wangu anaingia na ambaye ni mwanaume mwenzake hotelini kwa hali ambaye si sahihi kuwa na mwanaume mwenzie kuwa vile. Kwa sababu kweli nilimfuatilia mume wangu kutokana nijue utofauti ambao ninauona huko nyumbani. Badala pale kumfuatilia mume wangu, yani kitendo nilichokikuta kilinishangaza sana kwa kweli, na kinaniuma na kiliniumiza sana mpaka sasa hivi na bado kinaniumiza.
Yes. Kilikuwaje?
Nilivyoenda pale nimemkuta mume wangu mimi anashikwa na mwanaume mwenzake. Kwa hiyo yani iliniletea kabisa kwamba picha mume wangu mimi ni shoga, kwa sababu hawezi kuingia na mwanaume mwenzake hotelini ingawa ameshikwa kiuno, amekumbatiwa na mwanaume mwenzake, yupo katika mahaba mazito na mwanaume mwenzake.
Okay, sawa sawa, pole sana. Wakati wewe unakuja kusimulia, unatusimulia sisi kwamba umeng'amua mambo yote hayo, umeyaona mambo yote hayo, ulikuwa umekaa sehemu gani?
Amna yani nilipokuwa pale naangalia ile mambo yanavyoenda, mimi nilikuwa nimejificha. Yaani kuna sehemu kabisa nilikuwa nimejibana, na maana mimi nilikuwa namfuatilia ili nijue. Nilikaa pembeni, na maana wewe kiasi cha yeye kukaa pale mimi kuniona, ina maana hakuweza kuniona mimi ninavyomfuatilia. Yaani ilikuwa yeye mbele, mimi ni nyuma. Kwa hiyo nilikaa baadhi ya kujificha, yeye dimradi asipate mimi kuniona wala kunigundua ni nini mimi nafuatilia kwake.
Okay. Okay. Sawa sawa, basi naomba tuendelee mbele kidogo. Tayari umekwisha kumuona pale, na kama sijakosea, katika sehemu ya kwanza ulituambia katika kutuambia mkasa wako kwamba ulikuwa na bodaboda na bodaboda alikuwa amejificha sehemu.
Yeah.
Mara baada ya kumaliza lile tukio, ulichukua bodaboda mwingine au ulirudi na bodaboda yule yule, au ulitumia usafiri gani kurudi nyumbani au kurudi nyumbani kabisa?
Yeah.
Nilirudi nyumbani, nili download Uber ikanipeleka nyumbani.
Yes.
Kwa sababu kitendo cha kumsubirisha bodaboda ni pesa nyingine na mtu ana shughuli zake, na mimi pale nilikuwa sikutaka chochote hagundue ni nini mimi ninachokifanya.
Unachokifanya.
Nilivyomaliza pale nimetoka ni download Uber ikanichukua ikinipeleka nyumbani. Kwa sababu kidogo mume wangu katika kifedha yupo vizuri kwa kunihudumia.
Okay. Yes.
Nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani nilikuwa najiuliza maswali mengi sana, yani nilichokiona kwa kweli kilinishangaza, na licha kunishangaza yani kinaniuma.
Okay. Okay.
Yani tukio nililolikuta kwa mume wangu.
Okay.
Nikawa najiuliza maswali, ili tukio nilipeleke wapi ili mradi nipate msaada.
Okay.
Nifate jirani au nifate shemeji? Maana mimi nilikuwa na shemeji yangu wa karibu sana. Nifate shemeji nimueleze au nilipeleke kwenye familia zote mbili, ili mradi nipate suluhu au nijue yeye yupo katika muonekano gani.
Okay, sawa sawa.
Ndio.
Okay, sawa. Na tayari ulikuwa ukijiuliza maswali mengi sana. Wakati huo mumeo yuko hotelini. Naomba kujua mumeo alishawahi kurudi nyumbani labda ukamweleza hivi au ilikuwa kuwaje? Yani mumeo alikaa muda gani kule hotelini mpaka? Yes.
Mume wangu kawaida katika safari zake yeye ananiambia, kwa sababu nilikwambia kwamba mume wangu mimi ni mfanyabiashara na anasafiri safiri.
Yeah.
Kwa hiyo mume wangu yeye akiwa akisafiri anakaa mwezi mmoja au wiki, inaweza isifike mwezi au katika wiki mbili wiki tatu anarudi. Kwanza kabla ya hapo nilikuwa sijachukua kwanza hatua ya haraka haraka. Msimamo wangu ulivyokuwa harudi nimuulize maswali. Na kweli Mungu alivyonijalia nimekaa kama wiki mbili akarudi nyumbani.
Yeah.
Yeye alivyorudi hakujua kama mimi na kitu chochote. Kweli na mimi sikuwa muda ule alivyorudi sikumuonyesha chochote. Nilimkaribisha nyumbani, nilimtengea chakula, maji akaoga, nikamtengea chakula akala, lakini mimi moyoni nilikuwa kitu ambacho kipo kinachonisononesha.
Yeah. Yes. Yes.
Alivyokuja baadaye usiku katika kulala, kama kawaida sikumwambia chochote na sikuwa kabisa kwanza ni kurupu nimwambie. Nikasema hapana, kile kitendo nilichokiona nataka leo nikithibitishe na nipate kumwambia ukweli, nimuulize ukweli, niujue ukweli. Kweli nikawa niko kwenye hali ya mapenzi. Kweli nikawa na wenyewe mnajua kwa ukweli, sasa nikasema mengi.
Yes.
Basi nikaona hali bado niipo vile vile, haipo standard. Ikabidi nafsi inaniambia nimuulize, lakini nikasema ngoja nivae tu roho ya ujasiri, liwalo liwe na liwe.
Yes.
Nikamwambia mume wangu, mimi kuna kitu ambacho kinaniumiza tangia awali ulivyonioa, ambako kuna penzi mimi kwako silipati, alafu unanishangaza sana kimaumbile wewe ulivyokuwepo. Akaniuliza, mke wangu, mbona usiku alafu unaongea maneno mazito hayo? Nikamwambia ni kweli mume wangu, nilikuwa na dakika chache tu, naomba unisikilize tuongee na mazungumzo leo na wewe.
Yes.
Akaniambia je, hamna, afu nani nakuona haupo kabisa. Kuna mbona una wasiwasi? Kumbuka mke wangu, mimi nataka nilale, kuna zawadi nimekuletea hapa kwenye begi. Yaani kama mtu ambaye alikuwa yupo kwenye hisia zangu ambazo ananijua ni nini ambacho ninacho.
Yes.
Nikaambia mume wangu sina shida ya zawadi leo, na mimi nina zawadi moja kwako. Kwa hiyo zawadi yangu ipokee na ya kwako nitaipokea.
Yes.
Nikamuuliza, nikamwambia mume wangu, tangia unioe, hivi wewe ni mwanaume ni mwanamke? Ikabidi ashtuke.
Yeah.
Mke wangu, mbona umeniambia kauli ya kishujaa sana? Ina maana umefikia hatua mpaka kunidharau? Nikamwambia la hasha mume wangu, si kukudharau au kukuvunjia heshima.
Yes.
Nimekuuliza kutokana na muonekano unaokuona nao. Alafu nataka nijue mume wangu umenioa au umeolewa? Akaniuliza kwa nini unazungumza, nitakupiga. Nikamwambia mume wangu, heri unipige lakini uniambie ukweli. Ili mradi tuambiane ukweli. Na ukiniambia ukweli mimi niko tayari kukufichia siri yako. Akaniambia kwani haya mambo umeyapata wapi? Na hizi kauli unazitoa wapi? Nikaambia sikupata kokote ila tu mimi mwenyewe kwa sababu. Nikaambia mimi mwanamke ambaye ni mwenye hisia na mimi ambaye ni mwanamke mwenye kutamani. Kwa hiyo ina maana mume wangu natarajia unavyoenda safari unavyorudi, ina maana nipate penzi kutoka kwako. Lakini hakuna mume wangu, mimi sikuwahi kupata penzi lolote kutoka kwako zaidi ya kujichosha mimi tu.
Yeah.
Lakini nataka tu uniambie ukweli wako, wewe ni mwanamke mwenzangu au wewe ni mwanaume? Akaniambia Kwani wewe umegundua nini mpaka leo unafikia hatua hivi?
Mm.
Nikamwambia sikia, nikwambie mume wangu, kuna vitu ambavyo mimi kabisa viwazi ninaviona viko kwako.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ina maana uwezi mimi ukanificha. Akanambia, akaanza kunibembeleza.
Yes.
Amna mke wangu, unajua mimi nikienda safari huwa nachoka, nakuwa ni muda mwingine nakuwa na mawazo kule njiani, kuna yani mambo mengi. Nikamwambia mume wangu, sitaki mengi kuongea, ila mimi nahitaji uniambie ukweli wako.
Mm. Mm.
Je, wewe ni mwanamke ni mwanaume?
Mm. Mm. Mm.
Akaniambia kwani hapa nilipo umeniona mimi nina maumbile ya kike?
Mm.
Ina maana mimi ningekuwa mwanamke ningekuoa.
Mm.
Nikamwambia licha kunioa, kuna homoni unazo, ila mimi unanificha.
Mm. Mm. Mm.
Akaniambia umegundua homoni gani? Nikamwambia kwanza kwenye mapenzi.
Yes.
Pili, ambaye wewe kuna mtu labda yupo nje anakuhudumia, lakini mimi unanificha.
Mm.
Na maana mimi unanihudumia na wewe unahudumiwa.
Mm.
Kwa hiyo mimi nataka uniambie ukweli. Akaniambia mimi sina ukweli wa kukuambia kwa leo, na wala sina ukweli wa kukuthibitishia kwamba mimi nina mtu.
Mm.
Mimi mwanaume nitaolewaje?
Mm.
Na mimi nimekuoa wewe na mimi nikaolewe, hiki kitu ni kweli?
Mm.
Nikamwambia je, vitu vipo na vipo vinajificha na vipo vingine havijifichi, viko na uwazi.
Yes.
Ina maana wewe unashindwa kuniambia mimi uwazi na ukweli, au wewe umenioa mimi kuficha siri zako?
Mm.
Au wewe umeambia familia yako, ina maana kwamba upo kinamna gani unashindwa wale kuwaeleza?
Mm.
Ina maana umepitia mimi kunioa mimi, ina maana ni kama pambo la nyumba ufiche wewe siri zako.
Mm.
Akaniambia maneno mke wangu umeyatoa wapi? Nikamwambia mume wangu upo, yani mimi nipo lili kwa hili ninalokuambia.
Mm.
Ila wewe hutaki kuniambia. Nikamwambia mume wangu wewe ni shoga
Ukamtamkia kabisa.
kabisa.
Hebu twende, ikawaje hapo?
Basi akaniambia ndio unaniambia mimi ni shoga. Wewe haya maneno, nikamwambia wewe ni shoga. Nikamwambia ni wewe ni shoga. Akaniambia je, umeniona wapi kama mimi shoga?
Yes.
Umethibitisha vipi?
Mm.
Nikamwambia nina uthibitisho mchache na ukweli mchache.
Hebu kwanza hapo ulipoenda siku ya kwanza labda na ukamwona kule hotelini, unatuambia una uthibitisho mchache. Vipi, ulifanikiwa hata kupiga picha au kuwa na shahidi yoyote au kufanya kitu chochote ambacho pengine ukamwonyesha?
Kwa haraka haraka, kwa vile kwa sababu mimi nilikuwa namfuatilia.
Mm.
Na kwa haraka haraka ina maana nilivyokuwa nachukua nilikuwa nachukua video ya kwa mbali
Kwa kutumia nini ulikuwa unachukua?
kwa kutumia simu yangu. Yaani simu yangu mimi ina kidogo ina uwezo wa kuchukua kitu cha mbali kidogo.
Simu ya kawaida? Oho, sawa sawa sawa.
Yeah.
Okay, sitaki kujua aina ya simu maana tusije kuwa tuna promote makampuni mengine hapa.
Ndio.
Tuendelee sasa hapo. Tayari umeshamwambia nina uthibitisho.
Yeah.
Ulitumia uthibitisho gani sasa ili kumuonyesha hicho? Twende.
Kwa kusema kwa Mungu, kwa pale nilikuwa sikumuonyesha kwa sababu uthibitisho ndo ambaye nilikuwa na mimi na uanza.
Mm.
Ila kwa sababu vilikuwa vinaniuma, ina maana nikabidi nianze kumlopokea hadi mradi yeye hapati mimi kuniambia ukweli.
Mm. Mm. Mm.
Na mimi nilikuwa yule nampeleka kwa njia ya mabano.
Mm.
Lakini kwa yeye kwa muda ule jinsi alivyoniona mimi, kwa sababu nilikuwa nimebadilika, nipo kwenye hali ya tofauti, ikabidi kwanza aje kuniambia, mke wangu umeniambia umefikia hadi ya hali ya kuniambia mimi shoga.
Mm. Mm.
Ina maana wewe umefika kauli gani nzito kuja kweli? Kwa kifupi, mwanamke na mwanaume tofauti. Kwanza alinipiga, alinichapa.
Mm. Mm. Pole.
Kwa muda ule alivyonipiga mimi nikatoka nje nikawa nalia, lakini nikasema siwezi nikakuacha na bado nitakufuatilia nijue mwisho.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kusema kweli, kwa muda ule kithibitisho kama nilichowaambia sikuweza kumuonyesha kwa muda ule, kwa sababu nilikuwa sijapata uhakika ule kwamba ule mtu ni kweli analala naye.
Yes. Okay, sawa sawa. Kwa ulikuwa bado unataka ufanye investigation zaidi, uchunguzi zaidi.
Yeah.
Yes.
Basi kwa siku ile ikawa imepita, lakini yeye mwenyewe akawa mtu mwenye mawazo.
Mm. Okay.
Jana alijikuta mtu mwenye mawazo.
Sawa.
Nahisi yule kwa anajiuliza kabisa kwamba huyu mwanamke mimi amenigundua, amejua, au kuna mtu ambaye wa karibu ambaye amemwambia mimi anifuatilie.
Mm. Mm. Mm.
Kweli kwa muda ule, kwa siku ile ambaye mimi nilomwambia, akaniambia mke wangu, kwa hivyo ulivyonikosea inabidi mimi nisafiri ghafla.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mimi nikamwambia hauna safari, na maana wewe unaenda kwa mpenzi wako. Akaniambia bado narudia kauli zako. Nikamwambia hapana mume wangu, kwa sababu unanitisha, ina maana wewe ukirudi kwangu, ina maana ukirudi siku moja ya kusafiri, ina maana siku ya pili wewe unaondoka, unaenda wapi?
Mm. Mm. Mm.
Mimi ninachotaka kama wewe kweli una safari, nataka bosi akupigie simu mimi nisikie kwamba leo kweli una safari.
Mm.
Akaniambia ina maana wewe umefikia hatua mimi ya kunifuatilia.
Mm.
Imefikia hatua mpaka kujua mimi bosi wangu ananipigia simu mimi nitoke niende wapi?
Mm.
Hizo kauli wewe umezitoa wapi? Mimi nilijua nimeoa mwanamke mwenye busara, kumbe mwanamke una maneno machafu.
Mm.
Nikamwambia hakuna mume wangu, mimi napambania kwako ndoa yangu.
Yes.
Napambania ndoa yangu kwako, kwa sababu mimi sikioni cha maana. Sawa, unanigharamia, navaa nguo za gharama, napendeza, unaona, unanipa vitu ambavyo nakula, hakuna kitu mume wangu unachoninyima.
Ndio, ndio.
Lakini kwa hili lipo tofauti kwangu, kwa sababu ninachokifuata kwako si kula, si kuvaa, si kuoga wala si kupika. Nyumbani kwetu nilikuwa napika na umenikuta naoga, navaa kila kitu, ndio maana umenitamani, umenipenda, ukanioa. Lakini mimi ambacho nakitaka ni kimoja, mapenzi kwako mimi sipati. Na ulichonioa kwangu kwetu mimi kunitoa kuja kwako, na maana tupeane mapenzi, hivyo vingine ni vya kawaida.
Yes.
Kwa nini lakini kwako mimi nakuja kuteseka kwa mapenzi? Akanambia, ikabidi pale imjie hisia ya mwanaume. Akanambia hamna mke wangu, ulipofika ni sio. Yaani kama vitu wewe unasikiza sana watu maneno ya kuambiwa, na mimi maneno sio mazuri. Watakuja kutuachanisha, na mimi mke wangu bado nakupenda. Usisikilize maneno, maneno yapo. Nikamwambia sawa mume wangu, kama mimi nasikiliza maneno ya watu na watu wanaambia, lakini jua ukweli huwa una mwisho. Huu ni mwanzo, lakini itafika mwisho. Akaniambia kwa nini mke wangu nasema hivi? Na maana wewe una vitu. Nikamwambia hapana, sina vitu mume wangu. Nikasema sasa huyu nikisema nimuendelezee uwazi mwingi nitakuja kushindwa kupata ukweli.
Yes.
Ikabidi mimi nimwambie sasa mume wangu nasafiri, ngoja nikakuandalia vitu vyako uweze kuondoka. Kweli tulikuwa sebleni.
Okay, sawa.
Nikaingia ndani, nikachukua begi lake, nikachukua nguo zake. Sikuweza kwanza kwa muda ule kufungua begi lake kwa sababu begi lake lina namba.
Yes.
Na namba ya siri ya begi yake mimi nilikuwa sijui. Alikuwa ananificha kabisa kufungua begi lake.
Yani alifunguki, labda ulichane.
Alifunguki. Basi nikaingia nikachukua nguo zake nikampasia, nikazikunja pembeni, nikamwandalia, nikamwekea pembeni ya kitanda. Ina maana mwenyewe kama mwenyewe kutoka huko anafungua begi lake anahifadhi vitu vyake. Kweli Mungu si asumani mficha siri bwana huwa uumbuka. Yeye akajisahau akafungua begi, akasahau kulibana na namba zake, akaingia chooni kuoga. Nikasema hapana, kwani ile begi lina anafunga kwa namba kwa siri kwa sababu gani na mimi ni mkewe nisijue hivi vitu? Kweli mimi alivyoingia kuoga nikarudi nikaanza kupekua lile begi. Nilichokikuta kwa kweli roho iliniuma.
Pole.
Ni vitu vya ajabu na vitofauti.
Pole. Ulikuta nini ndani ya begi?
Kwanza nilikuta mipira,
Mipira,
nikakuta picha ambazo
mipira ukimaanisha mipira ya kuichezea, kondomu.
ya kinga ya, nikakuta shanga za kiunoni ambazo zile zavaa mwanamke, yaani vitu vingi va kike kike va hali ya kiona kwa mwanaume.
Yes.
Nikawa najiuliza, huyu ni mwanaume lakini hivi vitu amevipata wapi?
Na
Na yeye ingawa yeye amenikatalia kwamba yeye si hayupo kwenye hali ya kike, hivi vitu anavaa mwanamke. Na mimi katika nilivyomkuta, na maana kakumbatiwa na mwanaume, ina maana hivi vitu anavitumia yeye, hakuna mwingine anavyovitumia.
Kwenye ile picha ndio ulikuta kakumbatiwa picha.
Kuna picha ambaye yeye yupo na ule mwanaume niliomuona naye amekumbatiana naye, lakini kuna vingine ambavyo nimekuta yeye ambavyo zana zake anazozitumia kwa yule mwanaume.
Lakini kuhusiana na hii kondomu, mipira, kwa nini wewe ushtuke wakati yeye ni mwanaume? Huoni kama yeye ndo anakwenda kuitumia ile?
Lazima nishtuke.
Yes.
Ingawa kwa mume wako hata ingekopo unakuta kwa mke wako lazima ushtuke na uwe na shauku.
Yes.
Kwa sababu ina maana kama mwingine sawa ndio wanao tu wanafanya, lakini ina maana kama wengine wanafanya kwa heshima, hawawezi kuhifadhi katika mabegi yao kurudi nao nyumbani. Na uwezo ukagundua hiyo iwe labda emergency kwa mwanaume.
Haikukupa picha kwamba hii mipira huenda ndio maana ananiambia kila siku amechoka, kila siku amechoka, labda kuna mechi anaenda kuzifanya huko afu akirudi hapa hamna anachokifanya?
Kwa kila nilichogundua, ina maana ile mipira anaofanya, ina maana anatumia ni yeye, labda kwa kutumia, labda kwa kinga yake, sio kwa kinga yangu mimi, kwa sababu mimi tangia nioe ni kindani sikuwahi kumuona kwenye masuala ya mipira.
Okay. Aisee, pole sana.
Shapo.
Pole sana. Na unatuambia begi lina namba.
Yeah.
Kwa hiyo yeye wakati huo unatuambia alikuwa bafuni anaoga.
Ndio.
Yes. Ulipoangalia kwa muda, ulimsubiri mpaka arudi au ni ulikurupuka tu kuangalia ulivyoviweza ukakimbia?
Nilikurupuka tu kwa kuangalia sasa, sababu nilikuwa sihitaji yeye hagundue mimi kitu gani ninachomfuatilia. Na nilikuwa sitaki hajue kwamba mimi namfuatilia kizaidi kindani, ili mradi mimi nijue ukweli wake.
Yaani ulikuwa bado Okay, ni uchunguzi ulikuwa unaendelea step by step.
Yeah.
Ase.
Sawa, najua yako mengi zaidi ya kuweza kuyazungumza hapa, na katika begi ambalo ulifungua najua kuna vitu vingi zaidi ambavyo uliviona. Kwa mpenzi mfuatiliaji ambayo ni kwanza unaweza kuitazama hii simulizi yetu, ni mkasa wa dada yetu hapa ambaye alishawahi kuolewa na mwanaume ambaye si riziki. Kwa hiyo kulikuwa kuna mambo mengi zaidi ambayo alikuwa akiendelea, namaanisha shoga. Sasa katika mambo ambayo alikuwa akiendelea ndiyo haya ambayo anatuambia tuweze kuyajua, msiba wake, kilio chake ambacho kimeweza kumsibu katika hayo. Mwanzoni alikwenda akatuambia mpaka pale ambapo alifanikiwa kumfumania mume wake hotelini akiwa na mwanaume mwingine akishikwashikwa viuno. And today amekwenda mpaka kutuambia namna ambavyo amefanikiwa kuweza kulifuma begi la mume wake na kulifungua na kuona vitu vya kike ambavyo vinatumika katika swala zima la sex, na hakuweza kuelewa kama ni vya kike imekuwa kuwaje hapo. Tutakwenda kuzungumza swala jingine. Unatuambia uliweza kuona shanga ambazo zinavaliwa na mwanamke.
Ndio. Ndio.
Okay. Natamani tuweze kuzisimulia zaidi hizo shanga ilikuwa kuwaje.